Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza mazoezi yetu ya mwanzo Taifa Stars, na maandalizi yako vizuri na tunaendelea kufuata progress za mwalimu ili kufanya vizuri katika michezo ambayo iko mbele yetu.
Binafsi wewe kama mchezaji umejipangaje kule katika mchezo huu?
Mimi kama mchezaji nimejipanga vizuri. Nimejipanga vizuri kwenda kushindana, kwenda kupambana, kwenda kuipambania nchi yangu na kufanya vizuri.
Unafikiri ni ngumu kiasi gani ikiwa mna maandalizi ambayo mmefanya kwa muda mchache ambavyo inaonekana?
Naamini kila mchezaji ametoka katika timu yake yuko fiti. Yuko fiti na tumekuja kuongeza kidogo mazoezi ya mwalimu ambayo anatufundisha. Mpaka mwalimu kawaita wachezaji wote, kila mmoja na ubora wake na kila mmoja kama yuko fiti kiakili, kimwili ili kufanya vizuri katika michezo iliyo mbele yetu.
Ni kwa namna gani sasa, maana Watanzania wengi wako na matumaini dhidi yenu, ni kwa namna gani sasa Feisal yeye binafsi atahakikisha kwamba Watanzania wanaondoka na furaha kwenye michezo ambayo iko mbele yenu?
Sisi ndio jukumu letu kama wachezaji kuwapa Tanzania furaha. Hii ni timu yao, endelee kutusapoti kila michezo ambayo iko mbele yetu, tutafanya vizuri na tutawafurahisha.
Unadhani changamoto ambazo mmekuwa mkizipitia mara kadhaa kwenye mechi tofauti ambazo mmecheza mmeshaziclear moja kwa moja?
Yeah, tusha clear na ndio maana unatuona tupo katika uwanja wa mazoezi sasa hivi. Tunaangalia mazoezi yetu ambayo tuliwafanya nyuma hapo ili kuyaendeleza na tunaangalia madhaifu yetu ili kuyakaribisha na kufanya vizuri katika michezo inayokuja.
Pengine kuna kitu cha tofauti ambacho unakiona tangu Mwalimu Gamondi ajiunge na timu.
Mimi ni mchezaji, kwa hiyo nafuata programu zote ambazo mwalimu anayekuja katika timu ya taifa naendeleza pale ambapo mimi mwenyewe kama mchezaji ubora wangu ili kuipambania timu yangu na kuipa matokeo.
Umekuwa na kiwango bora sana katika timu ya taifa na kuitwa mara kwa mara. Siri ni nini bana? Kila jina ikitoka baba
Siri ni kujitunza tu, kujitunza na kuheshimu mpira, kumheshimu kila mtu, kumheshimu mwalimu na kufanya vizuri kwa uwanjani. Ndio siri kubwa.
hivi. Pengine hivi unakumbuka mara ya kwanza wakati unaitwa timu ya taifa ilikuwa mwaka gani na ilikuwaje?
Nakumbuka mwaka 2017.
2017.
Mwaka 2017.
Hiyo taarifa ulipata ukiwa
Na taarifa nikiipata nikiwa Kenya, mashindano ya CECAFA. Nimetoka CECAFA Senior Challenge, nimerudi zangu nyumbani Zanzibar, nikaitwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza.
Timu ya taifa imekuwa na wachezaji wengi toka zamani huko ambao wamechezea. Mchezaji gani ambaye ulikuwa ukimwangalia pengine alikuwa anakufanya uwe na hamu ya kuchezea timu ya taifa?
Wachezaji wengi tu, wachezaji wengi. Haswa tulikuwa tukimwangalia sana Mbwana Samatta. Sisi kama wachezaji ni kioo chetu ni Mbwana Samatta, hakuna mchezaji mwingine yote yule. Kwa hiyo
Hujamtaja Kasim Babi baba, nitegemea ulikuwa unamtazama lakini
sija kucheza naye mimi. Kwani TV zilikuwepo kipindi
na alikuwa anapiga kama wewe mwenyewe.
Nazipata tu habari zake, ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri, amefanya vizuri Taifa Stars pamoja na klabu yake ambayo alikuwa anaichezea, na tulihadisiwa na
Ilikuwa story.
tumefuatilia historia yake, tumeona ni mchezaji mzuri na mchezaji mkubwa pia na ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo hivyo.
Msindo hajajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Watu wakahisi nongo hapo zitaanza baba.
Hamna mwalimu, kila mwalimu ana njia zake za kuita wachezaji ambao mwenyewe anawaita kwa michezo ambayo ilikuwa mbele yake. Kwa hiyo sijaona kikubwa, ni ile jukumu la mwalimu, sio langu.
Hivi hapa tukitumia neno na miss au namkumbuka kwa kiasi gani?
Si misi lolote, si misi, si misi.
Na sio Msindo. Si mwanao lakini.
Si misi. Mwanangu lakini si misi, nitakutana naye tu, sina rudi bwana, nitakutana.